Muda niwapo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Wapendwa familia ya Mungu, katika Dominika hii ya nne ya Kwaresma, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu ya safari yetu ya mfungo wa Kwaresma. Na leo ningependa kualika japo kwa muda mfupi kumtafakari huyu Yesu ambaye amesema ni nuru ya ulimwengu. Na bahati nzuri tumesikia hilo somo la Yesu kumponya huyu kijana ambaye alizaliwa akiwa haoni, na maswali ambayo ameulizwa na maswali ambayo wazazi wake wameulizwa, basi kama tulivyosikia. Lakini lengo kubwa ni kumkubali na kumtambua Kristo kama ndiye anayetupa nuru ambayo haiondolewi na yeyote. Tukirudi katika somo la kwanza, namna ambavyo Daudi aliitwa na namna ambavyo Samueli alitumwa kwa Jese Bethlehem, neno linatuambia ya kwamba namna zetu za kutizama, namna zetu za kuona, namna zetu za kuamua na hata namna zetu za kufikiri ni tofauti sana namna za Mwenyezi Mungu. Samueli anaenda kama alivyoagizwa, lakini anaenda na mawazo ya kibinadamu. Na anapofika kwa yule baba, watoto wake wanapita mbele yake, na baba naye alikuwa na mawazo ya kibinadamu, akifikiri kwamba yule mtoto ambaye alikuwa mkubwa katika familia au mwenye afya nzuri au mnene, na sasa hivi tungesema, tungetumia lugha ya bouncer, ingekuwa labda bouncer hivi, hapa hamna, hayupo, hamna aliyefanana na yule mtoto mkubwa Eliabu. Sasa baba akafikiri kwamba Mungu anaangalia umbo au anaangalia macho au anaangalia kimo au anaangalia namna za kufikiri. Ikawa tofauti kabisa. Na wale watoto saba wanapopita na ikaonekana hakuna hata mmoja ambaye ni uteuzi wa Mwenyezi Mungu, basi Samueli anamwambia watoto wako wote wapo hapa, na baba anamwambia hapana, kuna mmoja ambaye hayupo. Na anamwambia hatutaketi mpaka aje, akimaanisha ya kwamba hatufanyi chochote mpaka huyo mtoto aje. Pengine Samueli alikuwa ana mawazo na huyo, au pengine Roho alikuwa anamshuhudia kwamba hawa waliopita hakuna hata mmoja. Na kweli Daudi alipokuja, na sifa zake zimeelezwa hapa, mdogodogo, macho mekundu, mzuri, akaambiwa huyu ndiye, toa pembe yako mpake mafuta. Ikawa hivyo. Bila shaka ndugu zake walishangaa na waliuliza maswali ambayo hawakuwa na majibu. Bahati nzuri hawakuuliza kwa sauti, na hata kama wangeuliza sio kama wangejibiwa nini, kwa sababu haikuwa mpango wao wala baba yao, bali ulikuwa mpango wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Na tafsiri kama Mungu alifanya kitu cha pekee kwenye ile familia, kuambia ya kwamba ninyi mnavyowaza tofauti na mimi ninavyowaza. Uchaguzi wenu ni tofauti na uchaguzi wangu. Nuru yangu ni tofauti na nuru yenu. Mwanga wangu ni tofauti na mwanga wenu. Ni kama Mungu aliwaambia, mimi ndio nuru ninayoona mnayoyafanya. Kwa hiyo namtoa huyo. Sio kama Daudi alikuwa wa pekee sana, ni Mungu alipenda kumtoa Daudi katika watoto wote. Na sasa hapa naona kwamba Daudi alikuwa mtoto wa ngapi? Mtoto wa ngapi? Kwa namba, mtoto wa ngapi? Wa nane. Ilikuwa ina maana haikuishia saba, imeenda nane, ina maana. Kwa hiyo Mungu anatuambia ya kwamba tujitahidi sasa kuingia katika mtizamo wake ili tusifanye makosa katika kuamua. Samueli alipoenda aliangalia kimo, aliangalia sio umbo la yule mtu, aliangalia labda haiba yake. Lakini Mungu akamwambia, wewe unaangalia kwa jicho la kibinadamu, mimi naangalia kwa jicho la kimungu. Hiyo hapo tunajifunza kwamba Mara zote tumwachie Mungu atusaidie ili tuangalie kwa mtizamo wake. Naona ni kitu kikubwa ambacho tunakiona katika hiyo. Alafu kitu kingine, Mungu anamuita ampendaye. Nuru ya Mungu humwangazia ampendaye. Na kama nuru ya Mungu inamwangazia ampendaye, hakuna anayetoa nuru hiyo kwa yule ambaye Mungu amemwangazia nuru yake. Kwa maana ya kwamba Mungu anamwangazia mtu fulani nuru ili afanye kitu fulani kwa ajili ya watu wake. Na mfano halisi ni hilo somo la kwanza. Tukija kwenye somo la pili, Paulo anatuambia zamani tulikuwa giza, hatukuwa kwenye nuru, hatukuwa kwenye mwanga. Lakini ujio wa Kristo umeondoa giza, na haviwezi kubaki vyote, giza na nuru, lazima kimoja kiondoke. Na wazo hili tunaliona katika Injili ya Yohane sura ya kwanza kuanzia ya kwanza mpaka ya 18, ukitaka kusoma yote. Na Yesu pale aliposema, mimi nalikuja duniani, nalikuja kama nuru, nikang'aa gizani, lakini giza halikushinda. Hii inatuambia ya kwamba nuru ya Kristo haififishwi. Lakini tukija kwenye ubinadamu wetu, najaribu kufikiri pia kwamba kama mimi nikubali kufifishwa, nikikubali kuondolewa giza linaondoka. Lakini kimsingi, kiasili, nuru ya Kristo haiondolewi, bali inabaki na inadumu katika maisha yetu. Inabaki kwa upande wetu, nuru hii iangaze. Uwepo wa masalia ya mwenye heri Yohane Merlini ni kama nuru kwetu. Nilikuwa najaribu kuwaza tangu tunatoka pale barabarani na hii hali ya hewa ya mvua. Wakati nakuja nilimpigia Father John, nikamuuliza vipi hali ya hewa huko? Akasema jua linawaka. Sema ya asante Yesu. Nikamwambia huku Miuji Mbwanga kuna mvua kali hata huwezi kwenda speed. Nasema Mungu wangu, mwenye heri Yohane Merlini tusaidie kusudi tufike salama. Naona kama ni nuru imeng'aa katika eneo hili mpaka tumalize shughuli zetu. Na ni kweli ndivyo ilivyo, na haitanyesha mpaka tumalize kazi zetu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka ujio wa masalia ya Yohane Merlini uwe na manufaa fulani katika maisha yetu, ulete mageuzi fulani katika maisha yetu, na hiyo nuru isichukuliwe, isitwaliwe na chochote wala na yeyote kati yetu au nje yetu. Kwa kweli ndio lengo, na tunamwomba Mungu sana safari za masalia ya mwenye heri Yohane Merlini itusaidie kuundika upya, lakini pia itusaidie kugeuza maisha ya watu wetu, lakini itusaidie pia kutunza nuru ya Kristo ambayo tuliipata mara ya kwanza wakati tulipobatizwa. Na Mtume Paulo anawaandikia Waefeso akiwa kifungoni Roma, baada ya kusikia kwamba wanafanya mambo ya aibu, akawaambia hapana, mlishatoka kwenye giza, njooni kwenye nuru. Hata hayo mambo ya aibu nashindwa kuyatamka hapa, ni aibu kweli, sitaki kuyatamka. Kama unataka kuyafahamu njoo inbox nitakueleza. Lakini ni mambo ya aibu walikuwa wanafanya kinyume na ubatizo wao. Sasa unaweza kufikiria hayo mambo ya aibu ni yepi ambayo yalimfanya Paulo kuwa mkali na kukemea jambo hilo. Bahati nzuri walikubali na walibadilika, hawakufuata tena miungu ya nyakati hizo au ya nyakati zao zile. Wakaamua kubadilika, wakapokea nuru ya Kristo, kwa sababu Mtume Paulo aliwakumbusha, japokuwa aliwaandikia akiwa kifungoni, lakini Mtume Paulo aliwaambia mmeshampokea Kristo, msirudi katika uzamani. Kwa maneno mengine aliwaambia, kwa kuwa tumeshabatizwa, basi tusiishi tena mambo ya upagani, njoo tuje kwenye nuru, tubaki kwenye nuru, na huyo nuru asitoke katika maisha yenu. Tukija kwenye somo la Injili, Yesu anasisitiza kwa mfano ambao alimponya huyu kijana kwamba kweli ni nuru. Msisahau kwamba Kristo alipozaliwa alizaliwa kati ya watu duni, watu ambao walidharauliwa, watu ambao pengine walitengwa, waliwekwa pembeni, hawakuaminiwa kama ni watu au hawakuthaminiwa kama watu, lakini hapo hapo Kristo anazaliwa. Kwa nini? Ili awainue. Ni mfano huo huo ambao Yesu aliutoa katika Injili ya Yohane sura ya 4 ya Jumapili iliyopita. Yule mwanamke Msamaria alikuja kisimani saa 6 mchana, na Yesu akawa kisimani saa ngapi? Saa 6 mchana. Kwa nini saa 6? Tena hakukuwa na watu, na jua lilikuwa linawaka. Tafsiri ziko nyingi, lakini tafsiri ni kwamba yule mama Katika giza la maisha yake ambalo Yesu alimuonesha, alikubali kwamba alikuwa kwenye giza baada ya Yesu kumthibitisha kwamba kwa kweli mama, uko kwenye giza, ulikuwa kwenye giza na hata mpaka sasa hivi kwenye giza. Akakubali. Alipoyasikia maneno ya Kristo, akamwomba Yesu, nipe hayo maji ninywe nisione kiu kamwe. Na Yesu akampokea kwa sababu mama yule alijifunua. Mpaka yule mama mwisho mwisho akawa misionari, akaenda mjini kutoa taarifa kwamba twendeni mkaone mtu ambaye ameniambia maisha yangu, amenieleza maisha yangu yalivyokuwa. Na kwetu watu walikuja wakamshuhudia Kristo na Kristo akatangazika zaidi na zaidi. Na leo kwa kumponya huyu kijana, na Jumapili ijayo Injili ya Lazaro, Yesu anapomfufua Lazaro, ni katika mtiririko ule ule, jambo ni lile lile, ili utukufu wa Mungu ukapate kuonekana. Kwa nini huyu mtu hakukutana na Yesu kabla ya kuwa mtu mzima? Kwani Yesu hakuwepo nyakati zile? Si alikuwepo tangu amezaliwa mpaka anakuwa kijana, alikuwepo. Kwa nini wazazi wake wasifanye bidii ya kumpeleka Yesu mpaka Yesu aje kukutana naye? Kuna sababu. Of course Yesu alikuja kusema mwishoni kwamba haya yamekuwa kusudi utukufu wa Mungu ufanye nini? Udhihirishe au udhihirike katika maisha yetu. Na akasema wala sio wazazi wake wala sio yeye ambaye kwa sababu ya hao huyu mtu ni kipofu. Hapana, ili utukufu wa Mungu udhihirike. Sasa hapo tunajifunza mambo mengi, niongee machache tu. Kumbe kuna matukio mengi katika maisha ambayo tusipoyafanyia utafiti, tusipokaa kimya kwa muda fulani, tusipomwendea Mungu, hatutapata majibu. Tutahangaika kuuliza nani sababu, nani sababu. Lakini kumbe kuna Mungu anataka tufanye kitu fulani kutokana na jambo hilo. Na mfano ni huyu jamaa ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa, na sasa katika utu wake uzima, mtu wake uzima anafunguliwa macho na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kuna matukio mbalimbali katika maisha yanatokea ili tufanye kitu, na ili pia utukufu wa Mungu ujidhihirishe katika tukio hilo, baada ya kuponywa, kama ni kuponywa, au baada ya kutolewa katika hali fulani, kama tulikuwa katika hali mbaya, au matukio mengine mengi. Mwaliko ni huu, wapendwa wangu, matukio mbalimbali ya maisha yanatutafakarisha juu ya nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Wengi tukipatwa na shida fulani, haturudi, hatupigi magoti kumuuliza Bwana, hili limekuwa sababu gani? Tunaanza kuuliza nani sababu? Nini sababu? Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa afisa elimu mmoja. Asubuhi amewasha gari anaenda ofisini. Ofisini kwake lazima kupanda ngazi kwenye floor ya kwanza, sakafu ya kwanza. Sasa amevaa tai yake na suti, anapandisha, hajamaliza kufika akanyage sasa sakafu ya kwanza, akaanza kukunja ngumi, anapiga ngumi, ni kama vile anafanya mazoezi, yaani anapiga, unaona kama anapigana na mtu fulani. Sasa wanaokuja huku wakasimama waone nini kinaendelea, anapigana mpaka anatoka jasho. Ni hapa hapa Dodoma. Sasa kule wanauliza, huyu anafanya nini? Ni mazoezi? Kwani anafanya mazoezi huko ofisini? Si angefanyia mazoezi nyumbani? Lakini yeye anaona anachopigana nacho, wale wanaomtizama hawaoni. Anaendelea kupigana, anaendelea kupigana mpaka akachoka, akashusha mikono. Halafu akapanda kwa shida kumalizia zile ngazi, akakanyaga kwenye sakafu ya kwanza, akaingia ofisini. Wakamfuata akamwambia, we mheshimiwa, kuna shida gani? Akasema, nilikuwa napambana pale, huwezi kuamini. Sasa wakamwambia, ulikuwa unapambana na nani? Akasema, sijui, lakini nilikuwa napambana na kitu fulani. Hakusema hata mtu, ni kitu. Pengine yeye aliona ni kitu kinachoonekana kitu fulani au mtu au sijui nini, lakini sasa wakamuuliza kwa nini? Wakasema mimi sijui. Wakasema wale wenzake wakamwambia, twende tuingie kwenye sala, hebu tusali hapo ofisini. Baada ya kusali kwa muda, bahati nzuri hakuna aliyeingia pale ofisini kabla ya kumaliza ile sala pale ofisini. Mmoja katika wale waliokuwa wanasali akavuviwa, akaambiwa mwambie awe mtu arudi kwenye nuru, arudi kwenye nuru. Ina maana alikuwa anapambana na giza. Kwa hiyo ni kama aliletewa tukio hilo ili limpe changamoto ya kwamba ulikuwa umepotea, rudi kwenye nuru, maisha yako yatakuwa mazuri.
Na siku mbili tatu kabla pale nyumbani kwake kulitokea bwawa la ghafla na mtoto wake akafia kwenye maji. Alishindwa kujua ile bwawa limetokea wapi. Pamoja na hilo akaambiwa rudi kwenye nuru. Na kweli alipofanya bidii ya kurudi kwenye nuru, sawa, mtoto ameshakufa, lakini alija kujua kwamba anapambana na nani, lakini haikusaidia kwa sababu alishapambana. Aliporudi kwenye nuru, aliporudi kwenye maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, basi mambo yakaenda vizuri. Ndugu zangu, ndivyo inavyotokea katika maisha yetu. Matukio mbalimbali ya maisha yetu yanatuambia kitu. Na kwa sababu hiyo tujifunze kutafuta namna ambavyo tutamweka Kristo kwenye maisha yetu awe nuru ya kudumu. Ni kweli katika udhaifu na ubinadamu wetu kuna mwelekeo mkubwa wa kumwacha Kristo na kwenda kwenye giza. Na watu wengi bahati mbaya nyakati zetu wanapenda giza zaidi kuliko nini? Nuru. Bahati mbaya, na hasa Wakatoliki wenzetu. Watakuja makanisani lakini jioni wanaenda kwenye giza, au usiku wanakaa kwenye giza, asubuhi wanarudi kwenye nuru. Kwa hiyo wanakuwa na maisha haya mawili. Leo hapana, tunaambiwa Kristo, kama tunambeba Kristo kama nuru, kama aliyemfungua macho huyu kijana, basi tubaki naye ili nuru yetu isififishwe. Tusiruhusu nuru yetu ififishwe na chochote na yeyote katika maisha haya. Tazama walivyokuwa na mhoji huyu kijana, imekuwaje, ulifunguliwaje mpaka alichoka. Namkumbuka padi wetu mmoja ambaye aliugua kwa muda mrefu. Sasa kila watu wakienda kumsalimia wanamwambia unaendeleaje? Yaani maswali ni yale yale. Alichoka. Akasema hebu nitafutie tape recorder ili arekodi namna anavyoumwa na nini. Akija mtu akimuuliza tu anawasha pale. Na alifanya hivyo. Alisema nimechoka, naulizwa maswali yale, ngoja ni kila akija ulizwa anasema subiri, anawasha. Msifu Yesu Kristo. Ameshafariki, Mungu amweke mahali pema peponi. Sasa yote hayo hawa waliokuwa na muoji hawakuwa na uhakika au hawakuamini kwamba kweli huyu mtu anaona, tofauti na ulivyomuona mwanzoni. Walifikiri kwamba ilikuwa ni geresha fulani, lakini ni kweli alikuwa haoni, ni kweli sasa anaona. Japokuwa wazazi wake walikwepa, sawa, ni wazi tumeambiwa kwa sababu ya hofu ya Wayahudi, lakini walipaswa kutoa ushuhuda. Jambo jingine ambalo tunajifunza ndugu zangu, tunahitajika kutoa maisha ya ushuhuda. Yatapita safari masalia ya mwenye heri Yohane Merlini. Tunahitaji ushuhuda. Sifu Yesu Kristo. Nilikuwa nawaambia ambao nilikuwa nao kwenye gari mwaka juzi, nilikuwa Maria Rita kule Mwanza, tukaenda Kawekamo, baba askofu alikuwepo pale, baba askofu mkuu, wakaleta masale, sikumbuki na watakatifu gani, ya wenye heri gani, waliweka kama matatu hivi pale altareni, na watu wakaalikwa, jamani, huu muda angalau kwa nusu saa, kwa saa moja, njooni kila mmoja asali, omba chochote kwa hawa. Ninajua kuna mmoja alikuja kunishuhudia, ni dada yake wa mtu mkubwa sana serikalini, ambaye tuliongea naye kuhusu hali yake. Kaambia mama, kwa kuwa tunaenda hija na kwa kuwa tunawekewa masalia, please ng'ang'ania. Wewe nenda kwenye masalia ambayo unavutiwa, nenda kasali, kaombe uponyaji kupitia hao wenye heri. Na kweli yule mama baada ya kufanya hivyo alipona ugonjwa wake. Aliponya ugonjwa. Aliyemponya ni nani? Of course ni Kristo kupitia wale watakatifu, kupitia wale wenye heri. Na ndio mwaliko ambao tunauomba ndugu zangu katika safari hii, tutoe ushuhuda. Hata kama ni mdogo kiasi gani, ni ushuhuda. Itatusaidia sana, kwanza wewe mwenyewe kukua kiimani, itawasaidia pia wengine kukua kiimani. Na baadaye tutasikia muujiza ambao umefanyika kwa watu wengine, pengine itatujenga zaidi kiroho. Mimi nimalizie kwa kusema maisha yetu kama wafuasi wa Kristo yanahitaji sana kumwamini Kristo na kushikamana na Kristo. Maisha yetu kama wafuasi wa Kristo yanahitaji sana kumkimbilia Kristo. Ninajua ya kwamba mazingira yetu pengine yanaweza kuwa na mvuto zaidi kuliko mvuto kwa Yesu kibinadamu. Lakini kwa namna yoyote mvuto kwa Yesu usipungue. Ili usipungue, lazima tumng'ang'anie Yesu. Amina wapendwa. Lazima tumng'ang'anie nani? Yesu. Kwa nini? Kwa sababu bila yeye tuko gizani. Na alishasema Injili ya Yohane sura ya 14 aya 6, mimi ndimi njia, ukweli na Uzima. Na alishasema kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Tutembee na Kristo, tumfuate Kristo ili nuru hiyo isipotee, bali tubaki katika nuru ya Kristo, tukiamini ya kwamba katika nuru hiyo hatutapoteza mbingu, bali yake tutapata mbingu. Tuendelee kuombeana, tuangalie familia zetu tunakotoka. Kuna giza, kuna sintofahamu nyingi ambazo pengine zinatupeleka katika giza, lakini tukimng'ang'ania Kristo, na sasa katika safari ya matembezi ya masalia ya Yohane Mwenye Heri Yohane Merlini, basi atatusaidia pia katika familia zetu kuondoa giza, ili tuendelee kuwa watume au mitume wa amani katika mazingira yetu. Mwenyezi Mungu atusaidie na atukirimie yale ambayo tunayatamani, na hasa katika mfungo huu wa Kwaresma, na atusaidie pia kuwa yale ambayo tunayapenda na ambayo tumewekea malengo katika Kwaresma hii. Na kwa maombezi ya Mwenye Heri Yohane Merlini tupate kufanikiwa katika utume wetu mbalimbali, lakini pia katika kukuza Injili ya Kristo katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atusaidie.